Karibu ndani basi.
Hamna, hapana, inatosha.
Ila mbona kama uko sawa Zuu, tatizo nini?
Naumwa.
Nauma mmoja niambia kwenye simu kama unaumwa.
Basi nawe nimekuja.
Sawa, lakini ungeniambia kama ni simu kama unaumwa mimi ningekufuata.
Tusingeelewana kwenye simu. Nimetoka hospitali.
Hospitali. Mama naumwa?
Hamna, mimi mwenyewe. Di. Nimetoka kupima. Na ujauzito.
Unasemaje? Ujauzito wangu? Hivi Zuu una akili kweli, unajielewa kweli wewe? Yaani serious kabisa unasema una ujauzito wangu.
Di, kwanza kichwa kinaniuma, leo usinipigie kelele. Yaani nimekuja.
Sikia, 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 sikia nikwambie. Yaani wewe ujauzito upeleka kwa huyo mtu wako ambaye umekutanisha naye siku ile, unakumbuka siku ile? Usitaki kunichanganya kabisa yani. Hapa nilipo na mambo kichwani mengi tu.
Di, Di, naomba unisikilize.
Umesikia wewe?
Sijawahi kukutana na yule mwanaume. Unanielewa?
Ila
Yaani mwanaume ambaye nimekutana naye ni wewe peke yako. Sasa unavyoniambia kwamba mimba sio yako, si mama hii mimba ni nani? Ni mimi au wewe?
kwa hiyo umezunguka kote huko umeamua kuja kuniletea mimi hiyo mimba, si ndio?
Wakati una mahusiano na mimi ulikuwa utegemei kitu.
Sikia wewe, mimi sio mtoto mdogo sawa eh? Kama unavyofikiria watoto wadogo wenzako. Umesikia?
Kama ujauzito wako nisije kukwambia, nisije kusema. Unataka nikampelekee nani?
Sikia, kwanza naomba uende. Naomba uende. Yaani nina mambo mengi kichwani, naomba uende.
Hivi?
Naomba uende na kutafuta kwenye simu, naomba uende.
Bwana, kwanza usiniongeleshe hivyo mimi kitu kuna. Wewe tatizo gani?
Nenda nje.
Sijamaliza kuzungumza na wewe.
Naomba uende na kutafuta.
Unani kwa hiyo
Nakutafuta kwenye simu, naomba uende.
sijamaliza kuongea na wewe.
Mimba. Naomba uende.
Di. Di.
Shani, yamekuta wapi rafiki yangu? Naona uko hapo unaomba.
Tausi ndo wewe?
Shani, hauoni ni tatizo? Kido yuko wapi?
Hii story ndefu sana rafiki yangu. Kakaangu hakuwa mbali na hapa.
Kido, Kido. Shani amemkuta yapi?
Ah, wewe acha tutausi historia ndefu sana. Nafikiri muda umeenda, tuondoke.
Kido, naomba kumsaidia Shani.
Sawa, hamna shida, twendeni basi. Wote zoea.
Selfini mwana. Namjua mikakati yake huyo.
Sasa kuna picha moja ipo bichi hiyo.
Harakati zake hizo mimi namuelewa vizuri. Sema nini? Juzi nimetoka, nilienda shambani kule. Si unajua kule shambani kule kwa nani kule lini kule.
Lelini. Bado nenda tu.
Nimelima kule, sasa nimeenda kukagua wakati wa kurudi pale kuna daraja pale relini pale kuna daraja pale. Tunapapata pale.
Ndio darajani.
Pale darajani. Kanapita pale nikasikia sauti ya mwanamke analalamika, msaada, msaada.
Weka chini pale.
Pale kwenye mti pale kuna daraja pale. Nikafika pale ndugu yangu. Pale nashangaa demu washikaji wawili wamekuja.
Nani tena?
Shani yule mtoto yule mamba.
Pale. Unajua pale kuna mlima hivi. Shuka mwanangu. Mwanangu nilichokifanya demu mwanangu nikambeba pale nikampeleka pale darajani pale. Nilichokifanya Mungu wenyewe ndo anajua. Nikamchukua yule demu nikamsaidia pale, nikampeleka nikamweka pale relini pale. Ndio. Ni baada ya kumweka pale mimi nikaishasema demu mwanangu analalamika, mwanangu nisaidie, nisaidie.
Hii? Hapo jamaa vipi huyu? Sasa na wewe ndio umemsaidia nini? Kabisa unajisifu kwamba umemsaidia. Alafu yangu umemtoa demu kwa maeneo salama, sawa. Basi malizia, ungepiga hata ukonga wa kelele watu waite kama umeshindwa kumbeba. Sasa pia umemtoa mtu umemsaidia afu ndio umemwacha. Wangerudi ingekuwaje?
La kweli mwanangu, yaani mwanangu umesikia mwanangu alichokifanya ni jambo la msingi sana kwa sababu kiume umesikia, yaani make mdogo tunamtambua kwenye chikita, tunamtambua kwenye chikitaa.
Mwambie wewe.
Yaani ni mwanamke ambaye anaongozwa kwa uchawi hapa. Umeona babu? Huyu mwanangu anaongea tu ila hujui.
Sasa kama hii
Sababu make mdogo mwanangu tunamjua katika huu mtandao kiongozi wa mchawi wa uchawi hapa.
sasa
Mwambie mwanangu.
Mwanangu bora achukue hii hapo mwanangu uliofanya hivi.
sasa wewe mamake mdogo alikuwa anamsaidia mamake mdogo kwa msaidia Shani.
Oya mwanangu wewe sema umjui, umesikia uuni na uchawi vitu viwili tofauti mwanangu.
Mimi nakwambia. Sasa wewe ndio umemsaidia nini hapo?
Sasa nimemsaidia nini kivipi sasa?
Sasa mtu umemtoa kwenye tatizo sehemu moja umeweka sehemu nyingine ndo nini sasa?
Tatizo mama yake mdogo wewe mjui mwanangu.
Sasa mamake mdogo vipi rafiki yangu, kwani wewe ulikuwa unamsaidia mamake mdogo kwa msaidia Shani? Shani si ndo mwenye tatizo?
Mimi nimemsaidia Shani lakini mama yake, tatizo mama yake mdogo.
Ushona. Wewe unaongea tu, angefanya msaada lakini kuja kuibuka jambo hapa. Umeona mwanangu mtenda la maana sana mwanangu.
Basi angepiga hata kelele.
Sana mwanangu,
Umeona mshikaji?
Oa, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Huo sio binadamu. Ubinadamu ungemtoa ungempeleka kwao. Wewe umemtoa eneo la tukio umemweka juu pale wasema umemsaidia. Hapo hujatenda msaada aina yoyote ndugu yangu.
Mimi support kabisa.
Tena usiongee kwa watu wengine kama umemsaidia, hujamsaidia chochote hapo.
Babu unaongea tu. Mimi siona alokosea mshikaji hapa.
mama yake mdogo nyau ndio tatizo.
Mamake mdogo ana nini mbele ya msaada? Unaogopa uchawi ndugu yangu? Mbele ya msaada wewe tenda msaada, hata Mwenyezi Mungu anakuona kwa unachokitenda
Yaani
Kweli mwanangu, hizo pointi.
ni kitu cha haki.
sawa, sawa, mimi na sawa, sinaelewa nyinyi jinsi mlivyo.
Si tuko vipi?
Fresh, fresh.
Wewe umekosea, kubali ushakosea ndugu yangu.
Fresh.
Kweli basi angepiga hata kelele, ungepiga kelele watu waje wamsaidie.
Yaani hapo umekosea.
Sasa wewe
Ndio hicho cha msingi.
Babu nyie mnaongea.
unamwacha.
Rafiki si rafiki, ni zaidi ya ndugu. Wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Sina ndugu mwingine zaidi yako. Najua umepitia maisha magumu sana. Najua umeteseka sana. Shani, kwani upende kunisikiliza rafiki yangu? Najua umepitia maisha magumu. Najua umeteseka sana. Nakuomba ndugu yangu, haya maisha uliyochagua si maisha mazuri. Kuwa kipofu sio kuomba omba. Napambana tuweze kuishi wote. Nafanya kila kitu kwa ajili yako.
Tausi. Tausi rafiki yangu. Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Ni shida ndo zinafanya nafanya hivi. Lakini nakuahidi siwezi kurudia tena, naomba unisamehe.
Basi nyamaza, nimekusamehe rafiki yangu.
Huyu mimi si nimemwacha hapa huyu. Sasa atakuwa ameelekea wapi? Shani! Shani! Shani!
Sana binti, hali kama hii unatembea peke yako, huna ndugu?
Ni kweli dada yangu, mimi nipo na kaka yangu tu, na natembea peke yangu kwa sababu nina njaa, na kakaangu pia hajui kama mimi nimekuja huku barabarani.
Pole sana, mimi nitakusaidia.
Sawa, nitashukuru sana dada yangu.
Haya, twende basi. Ujue binti, toka niliko kutoa mpaka kufika hapa sijakuuliza jina lako. Unaitwa nani binti?
Mimi naitwa Shani dada.
Shani. Uliniambia una kaka yako, anaitwa nani vile?
Kakaangu anaitwa Kido.
Hivi huo upofu kutoka utotoni au umekukuta wakati huu? Nini kimekutokea?
Dada, katika familia yetu sisi tuko wawili tu, ambaye ni mimi na kakaangu Kido. Lakini baada ya wazazi wetu kufariki, mama mdogo alituchukua na akatulea kama watoto wake. Lakini dada, kama unavyotambua, binadamu tunatofautiana.
Pole sana.
Mama mdogo alivyoona tunakuwa, alishikwa na tamaa ya mali
Pole sana.
mpaka ikafika hatua ya kutufukuza nyumbani mimi na kakaangu.
Pole sana. Sasa kakako kwa sasa yuko wapi? Pole. Ujue mdogo wangu usilie. Hapo umefika sehemu sahihi. Mimi nitakusaidia. Niambie tu kakako anapatikana wapi?
Kakaangu kwa sasa hivi yupo kwa rafiki yangu anaitwa Tausi.
Tausi. Si yule mfanyabiashara yule anauza vitenge na madera? Umemjuaje? Yule ni mfanyabiashara wa muda mrefu. Mimi namfahamu toka siku nyingi. Kama yuko pale mimi nitakufuata.
Sawa, nashukuru dada.
Na pia usipate wasiwasi. Mimi nitakupeleka kwa mchungaji. Mchungaji wetu atakusaidia. Kwani Mungu ni Mungu wa wote, ni Mungu wa wajane, Mungu wa yatima, asiyeshindwa kitu. Kama ni upofu wa kawaida utapona. Kama kuzaliwa nao haitowezekana, sawa?
Dada, simsemei vibaya mamangu mdogo, kwa kuwa yeye ndo mtu ambaye ametulea toka mama alipofariki.
Basi. Basi mdogo wangu.
Lakini naamini kabisa huu upofu umetokana na yeye.
Basi mdogo wangu, usilie sana. Mimi naamini Mungu ni mwema. Mungu ashindwi na lolote. Mungu ni Mungu wa wote. Anawajali yatima, wajane, yupo kwa ajili ya hao watu. Hivyo usijali, ondoa shaka kabisa, sawa?
Sawa.
Usihofu.
Mimi hapa nitakuacha wewe, nitaenda kumtafuta kakaako, sawa eh?
Dadangu, nitashukuru sana.
Haya.
Maana wewe ndio msaada pekee uliobaki.
Dada Tausi. Mimi kiukweli nimetafuta sana Shani. Popote kule nimepita, lakini sijamuona.
Jamani, hodi.
Karibu. Karibu mchungaji.
Haya, asante. Habari.
Salama.
Habari yako?
Ah, salama kwema.
Kwema. Habari za hapa?
Nzuri, si wewe?
Mimi namshukuru Mungu. Sijambo.
Hey, sijaleta mzigo ndugu yangu pale.
Wewe tatizo ukiniona unawaza tu vitenge.
Niambie.
Safi bwana, leo nimekuja na jipya. Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani nimekutana na binti mmoja njiani wakati natoka kanisani. Haoni. Sasa katika kumhojihoji akaniambia wewe ni rafiki yake Tausi.
Shani huyo, Shani huyo.
Fahamu.
Kweli.
Dada yangu Shani.
Mchungaji yuko wapi?
Usipate haraka haraka. Mimi mtoto mwenyewe yuko nyumbani. Kuna sio vizuri nikae naye bila kuja kukupa taarifa hizi.
Tunashukuru sana dada yangu. Tunashukuru sana sisi.
Yaani ungejua mchungaji tulivyokuwa tunamtafuta tangu asubuhi haonekani. Asante sana.
Basi usipate wasiwasi. Tausi, Mungu anakupenda. Ujue Mungu kakupa kila kitu. Lakini unashindwa kumshukuru hata kwa siku hii moja. Njoo kanisani bwana.
Sawa mchungaji, nitakuja.
Haya. Mimi sio mkaaji jamani.
Haya mchungaji.
Haya.
Haya mchungaji, asante.
Haya.
Haya, amina.
Haya.
Bwana uende naye.
Amina.
Haya. Mungu mkubwa. Ah, kwa kweli Mungu mkubwa. Acha Bwana limeniwe. Wewe mama kama bahati kuja nimemtafuta unajua. Mataka yote tunakwendaga lakini sijamuona Shani.
Mimi naona kama nipiga makelele. Piga ndefu ndio.
Sasa ama ndo baba kidogo ubaki. Asante sana Mungu amenisumbua yule.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, maana ningesha mwacha Mungu. Ni kama ni misemo ya mawazo, magonjwa nimepitia, mazoea, maumivu ya kudharauliwa, umasikini. Kila siku ninajipa moyo,
Najipa moyo. Niambie.
ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe.
Tu. Nami nibarikiwe. Basi basi natosha.
Karibu dada.
Haya, asante za hapa Shani.
Salama, sijui huko ulipotoka.
Mimi namshukuru Mungu. Vipi unajisikiaje?
Asijambo kwa kweli.
Kwa kweli huko nilikotoka kwema.
Wewe umekutana na kakaangu.
Nimemkuta kaka yako, Tausi, wote nimewakuta.
Wako wapi sasa?
Usihofu.
Wamsimu wanakuja.
Wanakuja hapa? Ina maana hapa atakuja kakaangu Kido, atakuja na rafiki yangu Tausi.
Usijali. Wote watakuja na mambo yote yataenda sawa, sawa?
Sawa.
Usihofu. Mungu ashindwe na lolote. Mungu wa wote, Mungu wa wajane, yaani Mungu wa kila mtu. Nilikwambia hivi, hamna kinachoshindikana mbele za Mungu. Sisi tunamkosea Mungu kila siku, lakini anatusamehe kila siku. Haya yote yatakwisha. Mungu ni mwema. Usijali.
Sawa.
Haya, twende basi ndani maana umeshakaa sana hapa, si ndio? Karibu sana baba mchungaji.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baba mchungaji, kama nilivyokuambia, hawa ndugu zake, huyu kaka yake na huyu rafiki yake, wamekuja hapa ili tushirikiane.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mgonjwa wetu yuko wapi?
Mgonjwa wetu yupo ndani, ngoja nimchukue.
Haina shida. Watumishi wa Mungu. Na nyinyi huwa mnaenda kanisani kuomba?
Siendagi.
Kwa sababu gani?
Dini tofauti.
Basi sawa. Muwe mnakuja siku moja moja, maana Mungu ni wa kwetu sote.
Sawa bwana mchungaji.
Vipi kijana uko na wewe?
Hata mimi pia ni Muislamu.
Sawa.
Baba mchungaji, mgonjwa wetu huyu hapa.
Ndio huyo eh? Basi ningependa tuanze na utangulizi, na neno la utangulizi linatoka katika kitabu cha Luka sura 12 mstari wa 40. Linasema kuwa kwamba nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo anapokuja mwana wa Adamu.
Amen.
Ni kwa maana gani neno hili linasema? Kwa kuwa tunatakiwa muda wote tuwe safi, muda wote nafsi zetu ziwe safi, roho zetu ziwe safi, maana hatujui muda wala saa ya Roho Mtakatifu atakaposhuka.
Amen.
Tumeelewana eh? Ningeondoa hofu kabisa, maana Mungu ni wa kwetu sote. Mungu ndo anayeweza kufanya jambo lolote. Aliamrisha jambo na likawa, na hakuna jambo linaloshindikana kwake. Yeye ndiye mweza wa kila kitu, na hili ni jambo dogo sana kwake, na hakika atatenda miujiza hapa mbele yenu mnaona.
Amen.
Ningependa twende tukaanze maombi, ila ningeomba umsogeze hapa apige magoti ili niweze kumwombea.
Piga magoti.
Oh, asante Baba, umenipa karama hii ya kuja kukemea mapepo, kukemea maagano yote ya kichawi, maagano ya kijini. E Baba, kasimame sawa sawa katika nyumba hii, nenda ukatapaka kaza damu yako nyumba hii. Baba, simamia mwili huu wa huyu mtoto, nenda ukatende miujiza juu yake. Oh Baba, nakemea, wewe ndo kila kitu, wewe ndo mweza wa kila jambo Baba. Umenipa nguvu na mamlaka ya kuja kukemea na kuvunja maagano yote ya kichawi, maagano yote ya kishetani. Baba, wewe ndo unasimama katikati yetu. Baba, ndo una nguvu kushinda sisi. Baba, wewe ndo kila kitu Baba. Navunja maagano yote, navunja maagano ya kichawi. Umenipa nguvu na mamlaka ya kuja kukemea na kuvunja maagano yote ya kichawi, maagano yote ya kishetani. Baba, wewe ndo unasimama katikati yetu. Baba, ndo una nguvu kushinda sisi. Baba, wewe ndo kila kitu Baba. Navunja maagano yote, navunja maagano ya kichawi, navunja maagano ya kijini, nakemea Baba, nakemea Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire Baba, fire. Shika sika sika, nakemea Baba, toka, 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 fire, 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 moto, moto, moto. Oh, asante Baba. Oh, asante Baba. Oh, asante Baba. Unaniona eh? Unanitazama vizuri? Hmm?
Shani.
Anaona?
Tausi.
Baba, asante sana baba. Baba, tunashukuru kwa kweli. Mwenyezi Mungu akubariki, akupe. Tunashukuru sana babangu. Tunashukuru sana baba. Na nitakuja kanisani.
Damu ya Yesu inanena mema.
Na nitakuja kanisani baba. Babangu.
Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inaponya wote. Oh, inaponya wote. Oh, inaponya wote. Oh, inaponya wote. Oh, inaponya wote. Inaponya wote. Inaponya. Shani, Mungu kakufungua. Mungu ni mwema. Kinachotakiwa ni kusamehe tena mama yenu mdogo kwa yale yote aliyowatendea. Ni vizuri mkirudi nyumbani mkamwomba msamaha mama yenu mdogo, mkaendelea tena kuishi. Kwani Mungu anasema msamehe 7 mara 70. Hata kama yeye ndo aliwakosea, mnapaswa kumsamehe. Kwa yale yote aliyowatendea, haina haja kumhukumu. Cha msingi ni kumuombea. Nyie rudini tu nyumbani, tutaongozana hata na mimi. Nitamuita na mchungaji wangu.
Mimi nafikiri dada, au bora mtuondoke nyumbani kwako. Yaani tafute makazi mengine tuishi. Lakini sio kurudi kwa mdogo. Wakati kabisa unalitambua na nishakwambia mdogo ni mchawi. Mdogo sisi hatupendi kutoka ndani ya moyo wake. Kwa nini sisi turudi tena? Tukapate nini?
Kwa Mungu hakuna uchawi. Hamna linaloshindikana mbele za Mungu. Kama angekuwa uchawi unashindikana kwa Mungu, Shani asingepona. Lakini hamna linaloshindikana kwa Mungu. Amini hilo. Hata kama amewakosea, nyie mnatakiwa muende mkamwombe msamaha. Haina haja. Rudini nyuma tena.
Kaka, mimi kwa yale yote mamdogo ambayo amenifanyia, siwezi mimi nikarudi. Kama wewe utarudi, rudi. Mwanzo kanitia upofu. Sasa hivi nikienda mimi sina kabisa. Mimi sirudi tena kwa mamdogo.
Kwa hiyo wewe Shani, nisikize swala moja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Shani kwa kwanza sio muelewa. Alafu muda mwingi nimekuwa nikwambia kitu. Hebu jaribu kumuelewa mtu. Unajua kama mimi nimenyamaza hapa. Mimi huyu mama nimemuelewa sana. Huyu mama atuisha sisi katika imani. Kama tuamini kwamba Mungu yupo na tuamini ushirikina. Kama kwa Mungu hayupo, basi wewe usingepona. Basi amini kama Mungu yupo.
Amen.
Na hiyo swala kusema kwamba usirudi kule nyumbani kwetu sisi. Yule mama mdogo tu. Lazima turudi tumwambie mama mdogo tunataka haki yetu, tupate haki yetu. Hata kwa sheria tupate haki yetu. Mimi nafikiri binafsi yangu mimi nipo tayari. Hata ukiniambia sasa hivi niende mimi nitakwenda nitalilia haki yangu. Bora nife lakini haki yangu niipate.
Shani, itakuwa ni vizuri zaidi. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Mungu ndo kila kitu. Amini kabisa. Shani, msamehe mamako mdogo.
Sawa.
Sawa? Mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Mimi nafikiri tutakwenda.
Basi hamna shida, tutampitia baba mchungaji pale, tutakwenda wote.
Amina, amina.
Amina.
Nafahamu imekuwaje?
Mimi mwenyewe hata sielewi, yani sifahamu kabisa imekuwaje hii maiti.
Mbona tunatoa harufu hivi?
Yaani zinanuka sana.
Tumefanya kazi nzuri, wako katika himaya yetu. Hii ndio kazi nzuri, tumepata kafara ya bure ya Kido na Tausi. Kido na Tausi leo imekuwa nyama kwetu. Shangilia ba. Yewe.
Ah, bwana Kim.
Ah, niambie.
Ah, fresh vipi bwana?
Shwari. Vipi corona imeisha?
Ah, corona boss, unajua babu.
Eh.
Hivyo hivyo babu, tunapambana. Sasa
Ni vipi?
aisee bwana, matatizo nakukosa shemeji yangu sasa hivi kama tatu sikosei.
Ah, masiara bwana.
Kaenda nyumbani kweli nakwambia.
Jana tumeongozana wote pale.
Ha, wewe babu umeanza, hamna.
Nimekuja kukushindikiza pale, alafu tena unaniambia shemeji yako nini?
Ah, hamna babu, mimi nipo kwenye kona zangu tu unajua.
Eh.
Mizunguko mizunguko mida huko, unajua kawaida. Da, vipi lakini?
Sikia. Tena wote. Kumbuka jana tulipita kwa yule dada kipofu yule.
Ya.
Mwanangu yule demu mimi.
Da, yule kipofu. Ah, Kim babu, mbona unaanza kuyumba tena ndugu yangu?
Sikiliza. Kwani shida iko wapi?
Sasa unaanzaje kupenda kipofu ndugu yangu? Sio shida iko wapi? Unaanzaje kumpenda kipofu?
Yaani hapo rafiki yangu ndo hapo. Kwani kipofu ni nani?
Ah, hata kama ndio kipofu ni binadamu, lakini babu unaangalia na sehemu za kuchagua.
Yaani
Sasa mwisho siku utakuwa kama Bushoke.
sikiliza. Ubaya wa mimi kumpenda kipofu kwa wapi?
Sababu kila kitu unakuwa unamfanyia, yeye kwa kaa ndani, wewe ni kwenda kumchotea maji ni wewe, ni kufua kitu ni wewe, ni kupika ni wewe. Sasa utakuwa umeolewa au umeoa.
Ya, nipo tayari. Nipo tayari.
Sasa inakuwaje babu unampenda kipofu tena?
Wanawake wameumbwa kwa ajili yetu sisi. Sasa ukitaka kuniambia ati oh kipofu nini? Hamna.
Hapana kaka, unayumba.
Unaona?
Mimi sikushauri.
Sasa so unishauri vipi sasa? Mimi nishapenda.
Sikushauri bwana.
Sasa nafanyaje?
Wanawake si wapo kibao.
Mimi nishapenda.
Wanawake wapo wengi kakaangu. Tafuta mwanamke mwingine.
Sikiliza nikwambie. Kipofu mimi nipo tayari kufanya chochote, unifanyie chochote kile. Unaona? Nipo kumridhisha vyovyote vile.
Mimi sikushauri.
Support kwa hilo ndugu yangu.
Sikushauri. Sikushauri.
Sasa unishauri vipi ndugu?
Sikushauri kaka, sikushauri, sikushauri.
Eh? Kwa sababu kipofu.
Sikushauri. Kwani wanawake wameisha?
Kwa sababu ya kipofu?
Hata kama sio kwa sababu ya kipofu, umeona?
Eh.
Wanawake kwani wameisha?
Mwanangu, yaani nilikuwa nakuaminia nikasema nikiona hata jamaa tu leo nimpange mtu wangu.
Unawezaje kuchagua kipofu? Ah, mimi siwezi kukushauri ndugu yangu.
Unaona?
Kama ndo hapo tu, ah basi.
Eh. Ah, acha hizo bwana.
Ah, hapana.
Salama.
Wewe.
Mzima.
Salama kwema. Wewe poa. Karibuni.
Umemaliza kuchota maji?
Shani.
Wewe unanifahamu?
Mzima.
Umemaliza kuchota maji?
Salama vipi?
Sasa unacheka nini? Unacheka nini?
Ah, kaka, kwenda upofu kwenda
Kipofu wakati sasa hivi anaona hapo unasema kipofu. Acha hizo mwanangu.
mwanamke hafai, tafuta wanawake, wanawake tunaisha blaza, tafuta wanawake kaka.
Tatizo gani? Ongea kwa sauti. Sija kasikia hapo ikawa shida, sawa? Pia jiandae. Haya. Tua hiyo ndoo.
Kuna nini tena dada?
Tuondoke kwa kina Tausi.
Tunaenda kwa mama mdogo leo.
Wala hata usijali. Wewe twenda kwa kina Tausi afu utajua huko huko. Mami tuondoke.
Twendeni. Wewe Pablo yuko wapi? Eh? Twende kwanza.
Tausi. Tausi rafiki yangu jamani.
Haupasi kulia, unatakiwa kuwaombea ndugu yangu.
Hapana dada. Hapana Kido.
Ujue mdogo wangu, wewe ushakuwa umeokoka sasa hivi. Hupasi kulia sana, ukilia unaongezea dhambi. Sawa?
Mamdogo. Mamdogo, nimekukosea nini mimi?
Basi usilie sana. Usilie sana. Wewe.
Shusha moto wa baraka, moto wa uzima, moto unafunga minyororo ya shetani na mamlaka kutoka mahali hapa. Baba, shusha minyororo, shusha kimbilio la wanyonge. Wewe ni Mungu wa wapofu, wewe ni Mungu wa wajane, Mungu wa yatima. Tazama Baba, shuka Baba. Tazama ni Mungu nyumba mbinguni. Shuka Baba mahali hapa. Shetani ana mamlaka mahali hapa. Shusha na kufunga kuzimu. Hana mamlaka, hana baraka katika maeneo haya. Baba wa mbinguni, wewe ni muweza. Asante Baba wa mbinguni, asante jemedari. Baba wa mbinguni, nakutegemea wewe, ndio Alfa na Omega. Wewe ni Mungu wa vijana, wewe ni Mungu wa wazee, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu wa yatima. Tazama Mungu, wanao tunakutegemea Baba, tunakutegemea Yesu Kristo mwana pekee, umeshuka ili apate kutukomboa. Baba wa mbinguni, endelea kusimama mahali hapa Baba wa mbinguni. Shetani ana baraka, ninashusha moto wa baraka, moto wa uzima, moto unafunga minyororo ya shetani na mamlaka kutoka mahali hapa. Baba, shusha minyororo, shusha wengeji Mungu. Wewe ni Mungu wa wapofu, wewe ni Mungu wa wajane, Mungu wa yatima. Tazama Baba, inaenda kuvunja mipango yote ya ibilisi, haina mamlaka mahali hapa. Shuka shuka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, toka shetani, toka shetani, toka shetani.
Wachawi! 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 Jamani wachawi! Mchungaji, hawa ni wachawi. Yaani hawa washazoea. Mimi nakwambia hawa washazoea. Niache nini mama mchungaji? Niache kila siku tunawajua. Kila siku kazi zao ndio hizi. Sasa mwenye midevu. Hawa toka hawa. Wachawi. Mama mchungaji tunawachaje hawa? Hivi wewe kweli na akili zako? Hawa wamezoea mama mchungaji. Wewe mama nyinyi kabisa mnamsikiliza mama mchungaji. Tafuteni kura hapa pia moto. Hawa kupiga moto. Piga hawa mnapiga lakini hawa je? Vipi kwani? Hawa mama mchungaji hawa wamezoea. Mchungaji hawa wamezoea. Wachawi! Mwangalie mwangalie. Hawa wamezoea.
Jamani, Mungu hapendi haya, sio maisha. Hamna mwanadamu anayeweza kumhukumu mwanadamu mwenzake isipokuwa Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya hivyo. Ndugu zangu, hebu tazama, Mungu aliwasamehe wanadamu wote, alimtoa mwanae ili apate kuwahukumu, apate mateso, ateseke kwa ajili ya sisi wanadamu.
Tushachoka, tumeshachoka.
Ni kweli.
Kila siku tunarudishwa nyuma kwa sababu ya watu.
Ni kweli ndugu yangu unachokisema, lakini Mungu hajachoka.
Hatuendelee, kila siku tuko hapa hapa. Tumechoka.
Hajachoka kuwasamehe nyinyi mnayowatenda. Ni nani kati yenu hapa?
Mchungaji wamezidi hawa, hata una midevu yake huyu, mwangalie kwa mbali.
Hapana. Ni nani kati yenu ambaye hajawahi kumkosea Mungu au mwanadamu mwenzake? Ni nani kati yenu? Anyoshe kidole. Kama kweli nyie ambaye hamjawahi kumkosea mtu au mwanadamu. Hakuna. Sisi wote ni wakosefu.
Lakini mama mchungaji hawamezoea.
Wamezidi hadi huyu mtoto jamani, mtoto mdogo kweli huyu.
Yaani bila wewe hawa mimi nitawachinja mimi hao.
Jamani wamezidi hawa.
Hawa wote wanaweza kumtumikia Mungu.
Jamani, huyu ndo mkubwa. Kigogo cha
Wanaweza kumtumikia Mungu na wakaokoka ni wakawa ni watumishi wazuri. Ndugu zanguni,
Kweli hao watamtumikia Mungu hao?
hawa ndio tuwakomeshe hawa wasirudie tena.
Hapana. Ndugu zanguni, mnaweza kumtumikia Mungu kwa sasa kama mkipenda kuungana na sisi. Hii kazi mnayofanya si nzuri. Mungu anapenda watu wamtumikie. Shetani hana mamlaka kati yenu.
Hiyo ndio tunafanya hawa waendelee kufanya mambo yao kipumbavu.
Hawa toka wewe bwana, hawa kupiga.
Mnavyoumbuka mbele za watu kwa ajili Mungu yeye anatupenda.
Jamani, jamani. We dada naye tulia basi. Hivi nyinyi hamuogopi Mungu?
Inukeni. Inukeni.
Gani bwana Mungu nani?
Inukeni ndugu zangu, inukeni. Inukeni.
Huruma hizi
Nataka niombe na nyinyi kwa sasa. Jamani.
Sogeeni hapa, mnaogopa nini?
Sogea basi hapo.
Sogeeni hapa.
Tunaenda kuomba jamani. Naomba mtulie. Tupunguze hasira. Hasira kwani ni hasara. Hivyo tunamkaribisha Mungu mahali hapa. Ni sehemu ambayo ni sahihi.
Wanga hawa.
Mtumishi wa Mungu. Baba wa mbinguni, shuka mahali hapa. Tazama Mungu, leo umenionyesha miujiza mwana wako ambayo sikuitegemea kabisa, Mungu wa mbinguni. Tazama Baba, wewe ni muweza, wewe ni mshindi. Shusha upako wako, shuka baraka zako mahali hapa. Tazama wewe Mungu, hakuna Na chochote. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, shusha Baba baraka zako, ninavunja magano yote ya Ibilisi. Toka shetani, huna mamlaka. Shusha moto ambao Mungu unaweza kusambaratisha mambo yote ya Ibilisi, mairizi, makabua, vyeo vya ajabu. Shuka Baba mahali hapa, Baba wa mbinguni. Toka shetani, huna mamlaka. Tazama Baba, wewe ni muweza, wewe ni mshindi. Baba wa mbinguni, shuka, shuka Baba mahali hapa. Tazama Mungu, wabadilishe watu wako hawa, wawe na mioyo mingine kukutumikia wewe, wawasii wanadamu wengine waendelee kukutumikia Mungu, maana wewe ni muweza, wewe ni mshindi. Toka shetani, toka shetani, toka shetani, una mamlaka tena Baba, katika jina la Yesu. Ninaamini wewe ni muweza, wewe ni mshindi. Asante Baba. Baba, katika jina la Yesu ninaamini wewe ni muweza. Amen. Haya jamani.
Ndio mara yangu ya kwanza kumuona nani mchawi.
Jamani, asanteni ndugu zangu.
Lakini tumia kweli
Na wewe sasa mnaweza kumtumikia Mungu. Mnaweza mkavua haya yote haya.
Vueni Mungu jamani.
Haya majivu yenu yote mnavua, mnaweza mkavua yote haya.
Tena vueni kabisa, mfanyeni Mungu, mfanyeni Mungu.
Mtumikie Mungu wenu. Vua
Pale pasta. Wewe vipi? Piga
Muinueni mwingine, msiwapige, msiwapige. Msiwapige jamani.
Wachawi wanasumbua sana.
Hawa ni wanadamu, wameshabadilika sasa, hawezi tena kumtumikia shetani.
Liangalie likubwa zima linaona aibu.
Pigie kazi.
Tena huyu Sister Du mzuri, Sister Du si wifi yangu kabisa kuolewa kabisa.
Hebu lishike kwanza lione hapo.
Lakini afanya mambo haya.
Damu ya Yesu inatenda mema. Damu ya Yesu inatenda mema. Oh, inatenda mema. Oh, inatenda mema. Oh, inatenda mema. Oh, haleluya. Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigeni makofi, pigeni Bwana makofi jamani. Asanteni jamani, natumaini kesho tutakutana kanisani. Si ndio wapendwa? Haya. Tunaweza kuenda. Haya. Ndio ndugu yangu, basi hapo tutachoma moto.
Sasa rudini kwa kuvaa sasa hivi.
Haya, kuchoma moto kabisa.
Si mlikuwa mnakuja ni mmekuja hapa sijui mmekuja kuja vipi?
Tena chomeni moto.
Mamdogo. Mamdogo. Mdogo mpata na nini? Mamdogo. Wewe binti. Mamangu amepatwa na nini?
Alikuwa amedondoka kaparalyze.
Paralyze.
Wala usijali. Sababu tumekuja hapa, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Atapona, atakaa sawa. Sawa. Wewe unamwamini Mungu. Basi inabidi tuombe kwa ajili yake. Ila kwa sababu tumekuja, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, atapona. Sawa. Basi ndugu zangu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama wanao tumekuja mahali hapa kwa ajili ya mama. Ninasema Mungu, vunja mambo yote, shuka na nguvu zako, shuka na baraka zako Baba. Shetani hana mamlaka, ninavunja habari zote za ibilisi, ninakukaribisha Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, shuka na neema zako, shuka na baraka zako Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni muweza, wewe ni mshindi, unaweza kuvunja mambo yote. Shetani toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, ninavunja mambo yote Baba. Tazama huyu mwanamke amelala hapa, Mungu, wewe ni shetani aliyemkaribisha. Shuka Baba, shetani kwa jina la Yesu, toka, toka, toka shetani kwa jina la Yesu. Ninavunja mikataba yote, maagano yote, toka katika jina la Yesu, toka Baba, katika jina la Yesu. Shusha Baba, wewe ni muweza, wewe ni mshindi. Ninaamini Mungu utatenda miujiza, ninaamini Mungu unaweza. Baba, wewe ni jemedari, Mungu wa uwezo, Mungu unatosha Baba, katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Watoto wa nani?
Watoto wa ndugu yako.
Ndugu yangu? Ndugu yangu nani? Ah, mtu alifanikiwa kujifungua. Na Zuu yuko wapi mama mdogo?
Zuu ndugu yako alipompeleka hospitali alifanikiwa kujifungua watoto wawili ndo hawa. Lakini kwa bahati mbaya alifariki.
Mama mdogo Zuu amefariki?